Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji, Allah mtukufu aendelea kusema wajaala bainakum mawadda, na amejalia baina yenu mapenzi. Kuna jambo moja miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kuwa ni sababu ya kuporomoa yale mapenzi. Jambo hilo ni ima mmoja kati ya wawili kutaka kumfananisha na kumlinganisha mwenzi wake na mtu mwingine. Mathalan, anaweza kuwa mwanamume amefanya jambo fulani ama hajafanya jambo fulani. Ni sumu kubwa kwa mwanamke kumwambia mwanamume, bwana we bwana, kwa nini ufanye hivyo? Bwana kina fulani au fulani anafanya hivi, Sisi wao wanafanya hivyo, wanafanya hivi na mambo yameendelea kuwa ni mazuri, kwa nini wewe hufanyi kama kina fulani? Au mwanaume akamwambia mke wake mfano wa haya maneno. Haya maneno ama hali hii ya kumfananisha mtu ama kumtolea mtu mfano na mtu mwingine, mwanaume akamtolea mfano na mwanamke au mke wa mtu au mwanamke fulani, au mwanamke akatoa mfano kwa mume wa mtu au mwanamume fulani. Hili ni katika jambo ambalo linatengeneza chuki na ni sababu ya mapenzi kuporomoka. Cha kufanya kwamba utakapomwona mwanamke au mwanamume amefanya jambo fulani, basi yatumie yale maneno bila kutoa mfano wa kumtolea mfano mtu mwingine, kwa sababu kila unapokuwa unatoa mfano ukamtolea mfano mtu mwingine, huyu unayemtolea mfano hafurahi hata siku moja, na huwa ni sumu katika sumu mbaya kabisa za kuweza kuiangamiza na kuiteketeza kabisa ndoa. Kwa hivyo, ili mawadda, mapenzi yaendelee kuimarika na ndoa iwe ni yenye kushamiri, usimkosoe mwenzako kwa kumtolea mfano na mwanamke mwingine ama mwanamume mwingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbi wajaze thawabu viongozi wa faida.